Raia wa nchi mbalimbali wameendelea kuokolewa na kuondolewa katika taifa la Afghanistan. Safari za ndege za uokoaji nchini Afghanistan zilianza tena Jumanne katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kabul baada ya siku ya hali ya sintofahamu ambapo maelfu ya watu walikusanyika kwenye uwanja huo wakati wanadiplomasia na raia wa mataifa mbalimbali wakijaribu kuondoka nchini humo. Stefano Pontecorvo, mwakilishi mwandamizi wa kiraia kwenye ushirika wa NATO nchini Afghanistan, alituma picha kupitia mtandao wa Twitter zikionyesha ndege kadhaa za jeshi la anga la Marekani kwenye lami na akasema aliona ndege zikitua na kupaa. Waziri wa Ulinzi wa Ufaransa Florence Parly alisema ndege ya kwanza ya jeshi iliyokuwa imewabeba raia wa Ufaransa kutoka Afghanistan ilitua usiku wa kuamkia Jumanne katika Falme za Kiarabu na kwamba serikali ya Ufaransa ilikuwa inajiandaa kutuma ndege zingine. India ilihamisha wafanyakazi wa ubalozi wake nchini Afghanistan na raia wake wapatao takriban 140 kwa ndege maalum za kijeshi. Jeshi la Marekani limethibitisha vifo vya watu takriban wawili katika uwanja huo wa ndege. Jumatatu, Rais wa Marekani Joe Biden alisema anasimama kidete na uamuzi wake wa kuondoa vikosi vya Marekani kutoka Afghanistan katika hotuba yake ya kwanza kwa umma tangu Taliban ilipouteka mji wa Kabul. Hatuwezi kuendelea kuwepo Afghanistan kwa kipindi kisicho na mwisho. Lengo letu kule lilikuwa ni kuhakikisha kwamba magaidi hawaishambulii Marekani, alisema kufuatia siku kadhaa za mjadala mkali baina ya Marekani kuhusu hali inayoendelea nchini Afghanistan, huku baadhi akikosoa jinsi ambavyo rais huyo amelishughulikia suala hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba ulimwengu unafuatilia matukio huko Afghanistan kwa karibu na kwamba ana wasiwasi mkubwa kuhusu kile kinachofuata. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashori. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.